Viwanjani, anavyoarifu Striker Billy ni kwamba Butula kuwakilishwa na vikosi zaidi ya vinne mashindano ya kaunti ya Busia yanapong'oa nanga Alhamis wiki hii.
Bingwa wa eneo la magharibi kwenye raga ya wachezaji 15 kila upande, kikosi ambacho tayari kimefuzu mapambano ya Afrika Mashariki na Kati, Butula wamezama na muhula wa pili, wanaweka mtego kwenye soka, voliboli, basketboli na raga wachezaji saba kila upande.
I know a number of schools are prepared for this championship, but for us we are bringing the skills of boys who have trained and have interested in developing the skills, and we are there to support them at any given time. And that is what we are looking forward. We know competition will be stiff, but we are also prepared to meet the challenges that are likely to be there.
Kikosi chake cha soka kimeyanoa makali yake tangu mwaka jana baada ya kukosa kuvuma hadi kwenye hatua ya kaunti, na mwaka huu kimemaliza cha kwanza kwenye kaunti ndogo ya Butula, mkufunzi na nahodha wakiamini mazoezi yao yanatosha kuwapeleka mbali.
Mwaka uliopita hatukuweza kutoboa hata kutoka kwa zonals, but huu mwaka tumejaribu na tumemaliza county kama sub county kama nambari ya kwanza. Nafikiri huu mwaka tuko na timu nzuri na nafikiri Bungoma watungojee kwa regionals.
Mazoezi tunaendelea vizuri, tunafanya intense kwa sababu pale tunaenda it's going to be hard. We have to try our best, not just our best, we have to prove everybody wrong who thinks we cannot do it, and we are going to do it.
Kikosi cha basketiboli kilichomaliza cha tatu kwenye hatua ya kaunti mwaka jana nacho kinapiga tizi, onyo lao kwa wapinzani likiwa makosa wameyarekebisha na mwaka huu hawatabahatisha.
Tunaendelea kutia bidii hapa na kujaribu kuangalia makosa yetu tuliyoweka last year katika mchezo huu, na tukirejelea hapa kwa uwanja wetu hapa tunaendelea kujikumbusha mahali tumefanya vibaya katika mchezo wetu na tutafuzu.
Tayarisha umekuwa kabambe. Mchezo za sub county walicheza vizuri kwa sababu hatuna upinzani sana katika sub county yetu, so kwa hivyo tuna uhakika kwa michezo za county tunaenda kuwakilisha sub county yetu vizuri na pia kuendelea kwa nafasi ijayo, that is regional. Vijana wako sawa, morale kwa training iko sawa kabisa na wanasema wanaenda kuonyesha talent yao vizuri pale kwenye region.
Kwa mkufunzi na nahodha wa mchezo wa voliboli, kikosi cha mwaka huu ni bora kikilinganishwa na cha mwaka jana kilichobanduliwa kwenye mashindano ya eneo la magharibi, na mashindano ya kaunti ni chakula kitamu cha kukimega mapema.
Tumejipanga sawasawa na tunatumaini tutafika nationals and even East Africa. That is our target. Tuko zoezi throughout. We have been training 24/7. We didn't even have holidays. We were just in the camp and we are hoping for the best as a team.
Namwela, they are going to be beaten at this time. That is what we are hoping to. So before we met Namwela, what we are having is that we are going to pin Malava Boys High School 3-0 to the, we will be in one pool, which is Pool B. We've been already seen our pool. We were hoping that we were going to be number one in our county so that we go to represent Busia County.
Na kwa timu ya raga wachezaji saba kila upande kilichong'olewa na Bungoma mapema mwaka jana, mazoezi ya mwaka huu yanatosha kuwafikisha hatua ya Afrika Mashariki na Kati.
As Butula School, we believe the harder you work in the field, the easier we'll play. Yeah, we promise to, for the sevens, okay, as you know, the 15s has already made it. For the sevens, we want to go up to East Africa as well. Yeah, we want to join the others in the East Africa as well.
Timu zote zimejitayarisha vilivyo kwa mtanange huu, na Butula sisi tunatarajia angalau mwaka huu tutafika kiwango cha regionals ili tuweze kupenya katika awamu ya nationals kama vile timu ya 15 zilifanya muhula uliopita.
Walibanduliwa na Bungoma mwaka jana kwenye mashindano ya eneo la magharibi, lakini mwaka huu wanasema wembe ni ule ule. Wameanza hapa katika kaunti ndogo ya Butula, sasa wanaelekea katika mashindano ya kaunti ya Busia. Je, wataweza kutamba na kufika hatua ya Afrika Mashariki na Kati walivyofanya wenzao raga wachezaji 15 kila upande? Kutoka katika shule ya upili ya kitaifa ya Butula, West TV Kurunzi viwanjani. Naitwa Billy Gabriel Palenyang ama ukipenda Striker Billy.